JJ John Jackson, mambo vipi bwana?
Kwema kabisa, mambo vipi bro?
Fresh, habari za Ujerumani?
Jerumani tunamshukuru Mungu ni kwema.
Okay.
Mungu anasaidia. Habari za Tanzania?
Nilisha huku Tanzania fresh kabisa. Nilishangaa baada ya kuona clip ambayo inakuonyesha uko kwenye show ya Diamond Platnumz, na fahamu kwamba wewe unaishi katika mji mwingine kabisa.
Ndio.
Hii inaonyesha ni uzalendo gani ulionao kwa Mtanzania mwenzako.
Yeah, actually, yeah, ile show ilikuwa inafanyika mbali sana, mbali sana.
Yeah.
Yaani ni kama yani the other side of Germany, ni sehemu nyingine kabisa ya Ujerumani. Kwa hiyo yani ni mbali sana. Ni kama vile mtu anatoka let's say unatoka Dar es Salaam unaenda Kigoma huko chini mwisho wa Tanzania.
Hebu Ah, ndo hivyo yani.
Ndo ilivyokuwa, yani ndo safari yangu ilivyokuwa.
Wewe upo kwenye mji gani?
Mi nilikuwa karibu na mitaa huku Berlin. Kwa hiyo nilitoka huku kaenda kule wanapaita da, nimesahau ile jina.
Ob something si panaitwaje?
Ya, panaitwa Oberhausen.
Oberhausen, yeah.
Yeah, Oberhausen ni mbali kidogo, ni kwa watu wanaojua Ujerumani kule ni karibu na Netherlands, ni kama yani ni karibu sana na Netherlands na ni mitaa ambayo inakaribiana na timu moja inaitwa Dortmund, yani Borussia Dortmund. Kwa hiyo ni mitaa ile ile ya karibu, ni kama lisali moja kutoka Dortmund kwenda Oberhausen.
Ah, okay, sawa sawa. Na wewe njia ya usafiri ni nini by the way?
Pia usafiri ni train. Sasa unaweza ukaimagine kwa masaa, kwa train hizi fast train ilikuwa ni masaa 8 hivi kwa train hizi za fast ambazo tunaitwa ICE. Sasa kwa zile train ambazo ni zina mwendo wa kawaida, basically unaweza ukatumia the all day kufika kule Oberhausen kutoka Berlin.
Okay, sawa sawa. Well, nafahamu ni uzalendo, lakini niambie kwa nini uliamua kujitesa hivyo kwenda mbali kote huko kuhudhuria show?
Yeah. Actually mimi kwa sababu ya safari hiyo nilikuwa sitaki kwenda. Nilikuwa nishasema kwamba siendi. Of course namkubali Diamond, nakubali itakuwa ni nzuri kukutana na Watanzania wenzangu ambao wako katika maeneo ya Ujerumani ambao watakuwa wataattend hiyo show, lakini umbali na nikafikiria kwa hiyo ni spend the all day kwenye safari kwenda kumwangalia Diamond, nikasema kwa kweli sitaenda. Sasa na rafiki yangu mmoja anaitwa Rashid Chilumba, akaniambia bana, ni kijana inabidi uje tu. Kwa hiyo sasa katika kunipa motivation yule jamaa akaniambia, kwa sababu mimi nilikuwa sina mpango hata wa kuchukua ticket. Kwa hiyo yule jamaa akaniambia bana, mimi kaa vipi na kuchukulia nini ticket. Kwa hiyo nikasema okay sawa. Kwa sababu ticket pia ilikuwa haiko cheap. Ilikuwa ni euro, ticket price ya chini kabisa ilikuwa ni euro 60 ambayo ni kama let's say 100,000 na sasa. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi 160,000 karibia 80. Kwa hiyo nikasema da, sasa ni spend euro 60 alafu nisiende kwenye show, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo nikasema ngoja nitulie kwanza. So yule jamaa alivyochukua ticket ikanipa motivation, nikasema nisimwangushe mchizi.
Okay.
Kwa hiyo nikasema ngoja niende. Na uzuri nilikuwa naongea na hao organizers wa hiyo event, wakawa wameniambia kwamba event itakuwa inaanza saa hii muda huu, kwa hiyo basically ukija on time ita make sense kwamba utakuwa na uwezo wa kufanya mambo yako ya media, kwa sababu mimi nafanya pia issue za media. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ikawa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mi nikafunga safari nikaenda mpaka mji mmoja unaitwa Cologne. Nilipokuwa Cologne pale nikalala, asubuhi yake nikaona simu ya Sallam SK. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia bana mimi niko Cologne hapa. Akaniambia basi si tumefika hapa, itabidi uje tukutane kwenye sound check, nataka kuzungumza naye. Nikamwambia okay, poa. I don't know what happened, ni kwamba nilienda kwenye sound check, nafikiri wao walikuwa wamewahi kidogo, so tulipishana. Baadaye akaja akanitafuta, akanielekeza hoteli aliyokuwepo, akanipa wanaita VIP card, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikasema basi ngoja ni attend. Kwa hiyo ile tiketi yangu ile aliyokuwa ameichukua yule jamaa anaitwa Chirumba, nikabidi nimuuzie mtu mwingine ambaye alikuwa anatamani kuingia kwenye show. So basically that was a journey mpaka naingia pale kwenye show.
Hebu tuambie kuhusiana na hii, ilikuwa ni show ya aina gani? Kwa sababu kuna maneno mengi kama ambavyo unafahamu Tanzania. Watu wengine wanasema kwamba hiyo show hakuwa mwenyewe, kulikuwa kuna wasanii wengi, kwa hiyo asijisifie sana, hawezi jaza mwenyewe. Unajua timu zilivyo huku, na of course lengo la interview hii ni wewe kutupa picha hali ilivyokuwa, na wewe ulikuwa ni mtu ambaye una first hand experience. Tueleze kwanza ilikuwa ni show ya aina gani, yani, au concert?
Basically hii show ilikuwa the headliner wa hii show alikuwa ni Diamond. Yani Diamond alikuwa headliner wa hii show. Kwa hiyo mtu ambaye atasema walikuwa ni wasanii wengi atakuwa anamkosea sana Diamond, kwa sababu the show ilikuwa na wasanii wawili tu. Alikuwepo Diamond na alikuwepo msanii mmoja ambaye ni kama upcoming wa Afrobeat anatoka Ghana, mwanadada mmoja hivi.
Jackie.
Yeah, alikuwepo pale. Na yule watu wengi waliokuja kwenye ile show, wengi walikuwa wamekuja kwa sababu ya Diamond. Yani there is no way watu wengi waliokuja pale kwamba walikuja kwa sababu ya yule dada, hapana. Waliokuja wengi walikuwa ni kwa sababu ya Diamond. Hata promotion kipindi ya watu walio organize hii event, kipindi wanaanza promotion zao ilikuwa ni Diamond as an one man show, yani ni show ya mtu mmoja. Kwa hiyo yani hakuna uwezekano wa kusema kwamba ilikuwa na wasanii wengi. Actually wasanii walio perform pale ilikuwa ni Diamond na huyo binti kutoka Ghana, lakini ilitokea surprise ya Sarkodie. So basically Diamond, watu wote waliokuja pale ilikuwa ni kwa ajili ya Diamond. Na kiukweli kitu ambacho mimi kimenishangaza ni the way ambavyo ukubwa wa Diamond. Diamond amekuwa aki express feelings zake na kusema kwamba ni mkubwa Tanzania, afu watu wanamchukulia ile kawaida kawaida na nini, akisema kwamba yeye ni mkubwa kwenye wale giant wakubwa Afrika na yeye yupo. Watu wengi wamekuwa wakibisha, lakini mi nabidi nikubaliane naye kwa sababu I did my research, nikaona kweli Diamond ni, I say Diamond ni mkubwa sana. Unajua nilikuwa kwenye Afrobeat Festival iliyofanyika Berlin last the weekend before hii weekend, nikaona the way ambavyo DJs walipiga nyimbo za Diamond, hakupiga msanii yote kutoka East Africa, na crowd iliyokuwa pale ilikuwa na crowd ya watu karibia 15,000. Yote ilikuwa ina hamasa na kuimba nyimbo za Diamond. So basically watu ambao waliattend hii fest, I mean hii concert iliyofanyika Oberhausen, wote walikuja pale kwa sababu ya Diamond na sio kwa mtu mwingine, kwa sababu since the beginning the promotion ilikuwa ni kwamba njoo muone Diamond, hakukuwa na list ya msanii mwingine. Akaja huyu dada kwa sababu ana tour yake hapa Europe, so organizers wakaona isiwe mbaya, ngoja tukuvute uwepo pia kwenye hii show. Na mimi nilivyokuwa pale, watu wengi ambao nilikutana nao, inashangaza kujua kwamba kuna watu wanaijua Tanzania, lakini ukitoa tu kwamba Tanzania kama nchi, mtu anamjua Diamond, yani ndio mtu pekee anayejulikana kutoka Tanzania. Yani mtu mwingine anakuwa hajui habari za Kilimanjaro, hajui habari za nini. The only thing anachojua ni Diamond. Na sio mmoja, sio wawili. Nimekutana na watu wengi kutoka West Africa ambao waliattend ile show. Wengi wanakwambia bana, I'm here because of Diamond. Do you know anything about Tanzania? Anakwambia mimi sijui chochote kuhusu Tanzania except Diamond. Yani ndo mtu pekee ninayemjua, ndo kitu pekee najua about Tanzania. Kwa hiyo I think watu wa serikali pia wanatakiwa wamwangalie Diamond kwa jicho lingine, kwa sababu anaitambulisha nchi ya Tanzania kwenye level ambayo sio ya kawaida.
Na of course tayari nimeona msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameweza kutoa appreciation yake.
So yeah. Hicho ni jambo jema kwa sababu mchango wanaofanya Diamond kwa ajili ya kuitangaza Tanzania ni mkubwa sana. Mimi kuna watu nilikuwa nakutana nao nawaambia bana, natoka Tanzania. Mtu Tanzania, I know one artist called Diamond. Yaani unashangaa kwamba imekuwaje asitaje let's say naijua Serengeti au naijua Mikumi au nini, anakwambia mimi namjua Diamond. Ni kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye ni giant. Kuna mtu mmoja hiyo siku ya concert nilitaka kumpa tu argument ya challenge, nikamwambia Diamond bana sio mkubwa kihivyo. Akaniambia wewe, Diamond ni msanii mkubwa namjua mimi, the only person I know from Tanzania is Diamond, unaniambiaje ni mtu ambaye sio mkubwa? Kwa hiyo kiukweli Diamond anafanya kazi kubwa sana, na I don't know alitumia nini kufika hapo alipofika, lakini it's amazing. It's really amazing.
Ulikuwa mbele kabisa pale, nimeona clip, kwa maana ulikuwa na VIP access. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuona audience like vizuri kabisa na kuiona stage na Diamond mwenyewe. Hebu tupeleke kwenye show ilikuwaje?
Actually show, Diamond aliingia pale, kuna baadhi ya video nafikiri watu wameona, ni kwamba ilipigwa DJ yule DJ Vasli alipiga mziki fulani hivi ambao ni kama kumkaribisha Diamond, na Diamond alipofika kwenye stage the crowd was amazing and the noise was like kama sijui nani aise. Na attendance ya watu pale kwa haraka haraka, kwa account yangu niyoona ilikuwa na zaidi ya watu let's say 3,000, 4,000, kitu kama hicho, kwa sababu ya ile venue na nini, kwa watu walikuwa ni wengi. The whole crowd yani ilishangilia sana kuanzia anavyoingia pale. Crowd ilikuwa everyone was saying Simba, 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 kila mtu anasema hivyo. Nafikiri alianzisha mtu mmoja afu the whole crowd ikaitika, na Diamond akawa anaangalia, anafanya hivi, anaangalia, anasikize sauti za watu, anatikisha, anatingiza kichwa, na from there ndo akaanza kuperform nyimbo zake.
Okay. Oh, okay. Reaction ya audience muda mwingi ilikuwaje? Walikuwa wana hype naye sana. Based on clips ambazo tumeziona, naona ilikuwa noma pia.
Yeah, actually watu waliperform, I mean waliimba na Diamond since wimbo wa kwanza mpaka anavyomaliza yeye session yake. Yani kwa hiyo it was amazing kuona watu wengi ambao walikuwepo pale walikuwa wanajua nyimbo za Diamond. So the whole crowd was singing nyimbo za Diamond, walikuwa wanaimba nyimbo za Diamond, walikuwa yani wana perform naye. Na kuna time sasa Diamond akasema ana wimbo fulani hivi kama wa mduara, akawa ameita some girls waje pale wacheze naye. Ilikuwa ni hatari, kila mdada akatamani kwenda kuruka kuingia kwenye stage, ikabidi security sasa wale waanze sasa kuwazuia. The number ilikuwa ni kubwa, yani namba ya wasichana ambao walitamani kuingia pale kwenye stage na kucheza na Diamond ilikuwa ni kubwa sana. Na kilichonishangaza ni kwamba majority ya watu walio attend ile event wengi walikuwa sio wa Tanzania, wengi walikuwa ni watu kutoka West Africa na Kenya. Namba ya watu kutoka Kenya ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kilichonishangaza kipindi Diamond anaita wadada pale mbele, kulikuwa na hawa ambao ni wa West Africa, lakini hata Wajerumani wenyewe ambao waliattend ile event, au tuseme wazungu wengi wadada walitamani na wenyewe kupanda kwenye stage, lakini uliona walipanda kama watano hivi wangapi, kwa sababu security walianza kuzuia baadhi ya watu, lakini the crowd ilikuwa, it was amazing. Yani jamaa alivyokuwa anaimba wimbo wake wa kwanza mpaka wa mwisho alikuwa anaimba naye. Na kitu kizuri ni kwamba Diamond ana perform, sio kwamba yani hadharau show, ni kwamba alikuja na set yake nzima akaimba live pale, alikuja na dancers wake. Kwa hiyo it was really amazing, na ukumbuke ni kwamba ametoka kwenye performance ya nchi zingine. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema atakuwa amechoka na nini, lakini energy ilikuwa kubwa sana pale.
Umeongea kuhusiana na Wakenya wengi kuwepo pale. By the way, kuna zile clips nilikuwa nikiona comments hapa SNS wanasema, well, tumeona bendera ya Kenya na nini, kwa hiyo naona Kenyans wamewakilisha vizuri sana.
Yeah, Wakenya walikuwa ni wengi sana. Yani kwa sababu nilikuwa nikitoka nje, nasikia unaona magrupu ya watu wanaongea Kiswahili. Kwa nikiwafuata naongea nao, wananiambia bana sisi tunatoka Kenya. Naambia ah, mnatoka Kenya, na najaribu kuongea nao, wananiambia mimi natoka, nawaambia mimi natoka Tanzania na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya the way ninavyoongea mimi kama Mtanzania, nafikiri kuna baadhi ya maneno Wakenya wanakuwa kama hawaelewi sana. Kwa hiyo akawa anasema nyie mnaongea Kiswahili OG. Kwa hiyo namba ya Wakenya ilikuwa ni kubwa na hata bendera ya Kenya ilikuwepo pale. Kuna Mtanzania mmoja alikuja na bendera ya Tanzania. Unfortunately ni kwamba kipindi Diamond ana perform maybe hakuconcentrate kuiangalia ile bendera. Kwa hiyo jamaa alirusha kwenye stage. Alivyoirusha kwenye stage, nafikiri Diamond hakuconcentrate na hiyo na hakuona hiyo bendera. Kwa hiyo kuna Mtanzania alikuja na bendera yake pale, lakini bahati mbaya ujumbe I mean au kumfikia Diamond. Diamond alimrushia Diamond akiwa na lengo kwamba labda Diamond aichukue aivae shingoni au vipi, lakini Diamond alikuwa ame concentrate na performance yake, kwa hiyo ile bendera haikuonekana, lakini the majority ya Wakenya ilikuwa ni I mean watu wengi walio attend pale walikuwa ni Wakenya na West Africa.
Wa nyimbo nyingi za Diamond za Kiswahili, pamoja na kwamba sasa hivi ana za Kiingereza na changanya nini, zile za Kiswahili vipi? Wa audience ambayo ilikuwepo, kama wanasema walikuwa West Africans wengi pia, walikuwa wanaziimbaje hizo? Walikuwa wanaenda naye vipi?
Sa unajua uzuri wa nyimbo ni kwamba kuna watu wanakuwa let's say labda ame catch up lyrics, lakini kuna mwingine anaimba maneno yale ambayo inaendana na melody, lakini ni maneno ambayo sio hayana maana yoyote.
Yeah.
Kwa the crowd of course walikuwa wanajaribu kuimba na Diamond na waliimba naye, lakini labda ukimfuata mtu mmoja mmoja umsikilize neno lake analolitamka, unaweza ukasema this haina maana anachokiongea, lakini anajaribu, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watu waliimba naye kwa kweli.
Okay. Alikuwa anapiga live na tunafahamu Tanzania umeshashuhudia show nyingi sana za live huwa zinakuwa zimepwaya, haupati ile ladha ambayo ya ule wimbo original unavyo sound. Live ya Diamond ikoje?
Live ya Diamond ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri kwa sababu nafikiri hii team ambao wanafanya nao live ni kwamba wamefanya nao show nyingi sana hapa Europe. Kwa hiyo wana chemistry. Kwa hiyo the way ambavyo walikuja pale kwenye sound check, japo mimi sikuwa attend sound check, lakini nafikiri walitengeneza chemistry kubwa pale. Kwa hiyo kipindi ana perform hakuonekana kama kuna gap yoyote, hakuonekana kuna mapungufu. Isipokuwa tu ni kwamba mimi niligundua kwamba kulikuwa na energy kubwa sana kwa Diamond. Diamond alikuwa ni mtu ambaye ni performer, yani ana concentrate katika kuimba, lakini wakati huo anacheza. Kwa hiyo ilikuwa nzuri kwa kweli kipindi ambapo ana perform akiimba, so ile time anaanza kucheza, ile mziki unavombaka, yani huoni kabisa kama kuna game. Kwa hiyo I mean kuna gap. Kwa hiyo performance ilikuwa nzuri, yani live band ilikuwa on time na yeye kama msanii alikuwa na yeye on time, anaendana nao kabisa. Kwa hiyo sikuwa na gap yoyote katika ile event.
Okay. Well, ulipata fursa ya kuona naye na kuongea naye mawili matatu jamaa?
Exactly. So kilichotokea ni kwamba kwa sababu mimi nilikuwa na Salamu alinipa zile zinaitwa VIP treatment, so basically akasema mimi ni mmoja kati ya timu yake, kwa hiyo nilivyomalizika show pale, ikawa ni kwamba lazima tutoke pale twende sehemu nyingine kwa ajili ya after party. So nilivyoingia kule alipokuwepo Diamond, so tuliongea jamaa. Kiukweli mimi nishakutana na Diamond na nishaongea mara kadhaa hapo nyuma nikiwa Tanzania, lakini kwa ukubwa alionao kwa sasa na the way ambavyo yuko very humble, mimi sikutegemea kiukweli. Yani ni mtu fulani ambaye unajua kwa jinsi nilivyomuona mimi, yani kwa wakati huu down to earth, yani anakusikiliza, mnaongea bana, huku vipi, unaishi vipi na vitu kama hivyo. Yani mtu fulani ambaye alikuwa humble sana, na sio kwangu tu, na watu wote ambao walikuja kwenye ile event walikuwa ambao walipata access ya kumkaribia Diamond, unaona ni anawajibu, yani mkimya sana. Na kipindi ambapo mimi nazungumza naye alikuwa ni mtu ambaye anawaza kuhusiana na nini atafanya kuhusiana na after party. Kulikuwa na after party ambayo ilikuwa imeandaliwa pale, so basically kwa muda mchache ambao tulizungumza, alikuwa anaongelea sana kuhusiana na after party na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa mimi kwa jinsi nilivyomuona is a cool guy kwa kweli, ni mtu fulani kwa mafanikio ambayo alionayo, let's say tuweke mbali habari za fedha, tuweke fame yake kama ni moja kati ya mafanikio kwa mtu ambaye ana fame ya design ya Diamond, kwa ulka wa Tanzania na kwa ulka baadhi ya watu, nafikiri ni ngumu sana kuwa mpole kiasi kile ambacho nimeona Diamond akiwa.
Kwa wengi wa aina hiyo lazima angekuwa na unataji fulani, sio?
Lazima angevimba ile kwamba sitaki mtu anikaribie, sitaki, unajua zile I'm a Diamond, unajua zile kwamba nyie kaeni mbali nini, security za hapa na pale, lakini he was humble sana, yani alikuwa mpole sana. I don't know, mimi kwa kweli siku expect upole wa design hiyo. As I said kuhusiana na I mean last 2 weeks weekend nilikuwa kwenye ile Afrobeat Festival na yenyewe nilikuwa na access ya kule kwenye backstage, nikaona the way ambavyo wasanii wana act, unajua mtu kama Wizkid au mkaribii Wizkid from nowhere, yani hauwezi kumkaribia, lakini sasa ukiweka umaarufu wa Wizkid na Diamond na Davido kwa Afrika it's almost the same. Yani kwa Afrika watu wanatoka Afrika wanamlink Diamond kwenye hayo majina matatu manne, yani bado wanamlink na watu kama kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy, lakini the way ambavyo wako hao watu na Diamond ni kitu tofauti. Yani watu fulani, I mean Diamond ni mtu fulani very humble kwa jinsi nilivyomuona mimi.
Okay. Kwa hiyo ulifanikisha, ulienda pale kikazi pia, ulipata content ama ulifanya nini zaidi ya kuhudhuria show?
Yeah, mama, of course nienda pale kuchukua content. Mimi nafanya show inaitwa Afrobeat with JJ ambayo inaruka on weekend. Kwa hiyo nilichukua baadhi ya content na tulikuwa tumepanga kufanya interview na Diamond, lakini unfortunately ni kwamba nilikuwa nabidi nisafiri, yani safari yangu ilikuwa ni after the morning after the show. Kwa hiyo nilitoka zangu pale nikaenda hotelini nimelala, asubuhi ikabidi nipande usafiri kurudi nyumbani. So tukawa tumechingana hivyo, lakini the good thing ni kwamba Diamond anarudi Berlin hapa September I guess. Aliniambia salam, so I think kuhusiana na live I mean kuhusiana na interview then tutafanya hata live interview na vitu kama hivyo. So hiyo content ya interview na Diamond itakuwa iko settled kwa style hiyo, yani next time akija hapa Berlin.
Okay. Safari ya kurudi imekuwa smoothly, umerudi salama, no problem at all?
Ya sasa nirudi Jumapili, na Jumapili watu wamejua UJERUMANI kwamba inakuwa na zile namba ya trend zinapungua kwa sababu Jumapili watu wengi hawafanyi kazi. Kwa hiyo the good thing ni kwamba nilipata direct train, kwa hiyo nika moja kwa moja mpaka Berlin. Kwa hiyo hakuwa na shida, kwa hiyo ilikuwa smooth sana.
Okay. JJ, nashukuru sana bana kwa kutubebea macho yetu, kutufikisha katika show hiyo, na bila shaka umeclear baadhi ya concerns, maswali ya watu wengi ambao walikuwa wanataka kujua kuhusiana na show hii, au sio? Labda cha mwisho kabisa, ungependa ku wrap up na kitu gani, mjumuisho wa yote uliyoyashuhudia?
Mi kiukweli nataka niwaambie Watanzania na sasa wale watu ambao ni wabishi kuhusiana na ubishi wa kwamba Diamond ni mkubwa au si mkubwa. Kiukweli mimi kwa the way ninavyoijua Tanzania music industry na wasanii wake, na sio tu kwa Tanzania, kwa East Africa, Diamond ni mkubwa kiasi cha kwamba kuna watu hawaijui Tanzania kiundani, lakini wanamjua mtu anayerepresent Tanzania, Diamond, kwa ukubwa sana. Na kiukweli Diamond kwenye wale magiant watano wa Afrika, Diamond yuko pale, we either like it or not. Lakini hiyo pia inaonyesha the way ambavyo industry yetu ina weakness yake, kwamba anakuwepo msanii mmoja tu ambaye ni mkubwa, ambapo I think we have to work on that. Lakini kwa sasa hivi, we either agree or not, Diamond ni msanii mkubwa sana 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 sana. Tumepata bahati ya kuwa naye Tanzania. Kwa hiyo I think sisi kama Watanzania tuendelee kumpa respect anayo deserve, na pengine msemo wetu ule wa Kitanzania kwamba achongewe sanamu yake ikae pale katikati ya let's say barabara ya Mlimani City na vitu kama hivyo, ita make sense. Kwa hiyo nataka niwaambie tu watu kwamba Diamond ukubwa ambao anauportray kwenye media na kwenye social media ni kweli kabisa, sikatai na hiyo kitu. Kwa hiyo ana deserve heshima yake. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kwa the way ambavyo nimeona reaction ya watu na show zake anazozifanya hapa Europe. Watu wanasafiri kutoka Denmark, kuna watu wameshamuona lakini wanataka kurudia tena kuona performance yake, kwa sababu wengi wazungu ambao wanapenda mtu akicheza, unajua zile sababu Diamond anacheza pia. Kwa hiyo kuna mtu anasafiri kutoka Netherlands, nimekutana na watu kama watatu wananiambia wametoka Denmark kwa ajili ya hii show kumuona tu Diamond akicheza, na walishamuona before, lakini anasema performance yake the way anavyocheza kunamvutia. Kwa hiyo kiukweli we have luck kuwa na mtu kama Diamond kwenye nchi yetu ambaye anaitangaza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kipindi tuna wind up hii kitu.
Okay, nashukuru sana JJ, na anytime kama kuna jambo lolote, umekuwa mtu wa haraka sana kutupa ufafanuzi wa vitu. So next time kukuwa na jambo nitakucheki tena. Nashukuru sana kwa input zako za leo.
Asante sana na asanteni sana kwa kuendelea kuwapa Watanzania information. Nimeona kwamba SNS ndio kitovu cha burudani kwenye YouTube. Hapo hakuna mtu ambaye anatafuta habari asipite SNS kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii ni habari ya ukweli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hongereni sana.
Labda cha mwisho waambie wana SNS kuhusiana na show yako na The Dirty inayokuja hapa SNS.
Yeah, actually tunakuja na show ambayo itakuwa ni series ya mazungumzo, tuna show tunaita The Deep Talk, ambapo tutakuwa tukifanya mazungumzo kuingia ndani zaidi kwenye topic mbalimbali, topic kama racism na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa wewe mtizamaji wa SNS endelea kukaa hapa, nafikiri utaipata the first episode ya The Deep Talk muda si mrefu, kwa hiyo stay tuned.
Basi naisubiri sana kwa hamu na salimia sana Dati, and next time, hadi next time basi asante mzee na kila laheri. Naona huko shule unaendelea na shule kama kawaida.
Exactly, niko napiga kitabu na mitihani inakuja.
Okay.
Moja kati ya sababu iliyonifanya niwaze kwamba niende kwenye show ya Diamond au nisiende ilikuwa ni kuhusiana na mitihani inayokuja. Kwa hiyo lakini I hope nitaperform vizuri na haitakuwa noma.
All the best kaka.